Karibu katika sehemu ya tatu ya msimu wetu mzuri kabisa wa simulizi inayoitwa WIFI MWENYE ROHO MBAYA au Sitaki Nikuue. Zamda katika sehemu ya pili ametusimulia mambo mengi sana. Anasema ya kwamba alijikuta ameishiwa nguvu na hakujua ni saa ngapi alipata kufahamu kuhusu hili swala. Zamda anasema kwamba nilimtazama kuanzia juu hadi chini, kisha nikaondoka zangu kuelekea chumbani kwangu ambako niliwasiliana na Debora, lakini alisema kwamba hakuambia au hakumwambia mtu yeyote kuwa anataka kwenda kwa mganga. Zamda anasema kwamba nilichoka kwa kweli. Sasa tulipoishia ni hapa ambapo tulijiuliza swali kwamba Zamda ataweza kwenda kwa mganga ama hatoweza? Itakuwaje hatma maisha yake? Bado hajatuambia kama Kazmar atazaa na nani kati ya mama yake au ndugu yake Sofia. Hii ni sehemu ya tatu, na endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kati ya miongoni mwa wafuasi ambao watakuwa damdam milele kupitia Emotion Walls, simulizi za sauti. Karibu na endelea kuwa nami. Kiukweli nilijikaza tu ili nisijulikane, lakini kichwani kwangu nilikuwa na rundo la maswali ambalo lilinipa wasiwasi na uoga. Uzuri ni kwamba Debora aliniambia kwamba ni kawaida kwa wachawi kujua unafanya nini au unatarajia kufanya jambo gani. Hivyo kwa namna yoyote ile inatakiwa tufunge safari tena, kama itawezekana iwe ni saa 10 usiku tuwe tumeshaondoka. Nilimkubalia na kupanga kwamba lazima mimi ningeondoka nyumbani kwangu muda huo ambao tulikuwa tumepanga. Nakumbuka siku hii sikulala kabisa. Usingizi katika mwili ulikuwa ni kama hela kwa masikini. Nilidhurumiwa usingizi kutokana na mawazo ambayo nilikuwa nayo. Niliwaza kuhusu kesho itakuwaje na namna ya kuamka ili nisiweze kushtukiwa. Asubuhi na mapema kabisa, yaani alfajiri, zilisikika sauti za jogoo ambazo ziliniamsha. Nikajiweka sawa pasi hata kunawa maji. Nilibeba viatu vyangu mkononi, mkoba wangu ambao haukuwa na kitu, kisha huyo nilifunga mlango. Mwanzo nilikuwa na wasiwasi mno kwa kuhofia kwamba ningekutana nao, lakini haikuwa hivyo. Nilifanikiwa kutoka nje. Bahati ilikuwa kwa upande wangu, na mshukuru Mungu kwa maana kama ningefumwa sidhani kama ningeweza kutoka. Baada ya kuondoka pale nyumbani, nilitembea kwa miguu hadi nilipofika nyumbani kwa kina Debora. Nilimgongea mlango wake. Alipokuja kufungua, aliangua kicheko kwa jinsi ambavyo nilikuwa naonekana. Nami sikuacha kumsisitiza kwamba tunapaswa kuondoka katika eneo lile haraka iwezekanavyo. Akili yangu nilitaka hadi panapopambazuka vizuri, basi tuwe tumeshafika huko ambako aliniambia. Nakumbuka tuliondoka pale kwake majira saa 11 asubuhi na tuliingia ziwani kwenye majira saa 12 asubuhi hivi. Jua la asubuhi ambalo lilitoa katika bahari ya mji wa Masanga Mkuu, Msimbati, Mnette na maeneo mengine lilinikuta mimi na Debora tukiwa kwa mganga. Ilikuwa ni asubuhi iliyochachamaa hivi, asubuhi iliyochachuka yenye uchachu haswa. Mazingira eneo hili la mganga yalitisha sana. Sijui ndivyo yalivyokuwa ama labda mimi ni uoga wangu tu, lakini itoshe kusema kwamba niliingia katika eneo ambalo sikuwahi kuingia katika maisha yangu. Karibu sana, mganga alisema. Asante, nimekuja mganga kwa mara nyingine. Huyu mwenzako anasumbuliwa na nini? Naona hapa anakaribia na kifo, mganga alisema pasi hata kumwambia kwamba nilikuwa nasumbuliwa na nini. Kwanza nilishikwa na mshangao, yani mshangao ambao ulikuwa ni mmoja sana wa ajabu. Kwa kuwa ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza, basi nilistaajabu sana, kwa maana nilikuwa nasikia tu kwamba kuna waganga ambao wanajua nini ambacho napitia pasi hata kuwaambia.
Basi nikahisi huwa wanadanganya. Kumbe hayo mambo huwa ni kweli kabisa, kwa sababu siku hiyo nilishuhudia kwa macho yangu. Mganga, nakaribia kufa. Kivipi?
Naomba unipe kiganja chako, nitakuambia.
Aliniomba nimpe kiganja changu cha mkono wa kulia, nami nilifanya hivyo. Nilimpa, kisha alinitazama kwa dakika kama 4 hivi, kisha akasema,
Una bahati sana, umewahi kuja, vinginevyo leo walipanga kukuua.
Kwa nini mganga?
Unawazibia riziki yao.
Una maana gani?
Mtoto anakwenda kufirisika endapo hatapata mtoto ndani ya mwezi mmoja, na wewe wameshakufunga kizazi.
Mganga alizungumza. Kwa mara ya kwanza nikapata kufahamu kuwa kumbe nilikuwa nimefungwa uzazi. Sikufahamu hapo kabla. Kwanza nilitetemeka mno, jasho lilikuwa linanitoka kupita maelezo. Ilibidi nimuulize mganga, kwa nini mganga wanafanya haya yote? Nimewakosea nini?
Mali zenu ni za kishirikina, haziendi bila kafara. Ahahaha.
Kafara?
Ndio maana unaona unapewa masharti kila siku. Mumeo anataka kukuua, anataka kukuua.
Mganga aliongea huku akipandisha mashetani. Nilichanganyikiwa mno na maelezo yake. Nilikuwa ni mtu ambaye moyo wangu haukuacha kwenda mbio, huku nikitafakari kile ambacho mganga alikuwa anakisema. Nilifahamu kwamba mume wangu kulikuwa na mambo ambayo anayafanya, lakini hili la kuniua sikulijua kabisa. Nikamtazama mganga kisha nikamuuliza, kuna nini mganga? Swali langu lilikaa kisa kizima ambacho nilionyeshwa kupitia maji ambayo yalikuwa katika mtungi. Niliona siku ambayo mume wangu akienda kwa mganga na kupewa dawa. Niliona siku ambayo Sofia akimsukuma mama katika gari ambalo lilitokea upande wa mashariki wakati wakikimbia. Niliona pia siku ambayo mume wangu alikuwa ametoka pale kaburini. Nikaona pia jinsi ambavyo alikuwa akipeleka damu kwa mganga wake. Kwa kifupi, kila tukio ambalo lilihusu maisha yangu kwa ujumla nilibahatika kuliona.
Si ndio huyu mumeo?
Aliniuliza mganga. Ndio huyu, nilijibu, lakini woga ulinipanda. Hali yangu ikabadilika haraka mno. Nilikuwa ni mtu ambaye natetemeka muda wote.
Mumeo ana pete.
Ndiyo, nayo.
Unajua kazi yake ni nini?
Hapana, sijui mganga.
Pete hii ndio yenye utajiri. Inachukua damu za watu mbalimbali. Hata siku ambayo mlikwenda makaburini, mlienda kufukia damu yako na kufunga kabisa kizazi chako.
Sasa mbona amekuwa akihitaji mtoto kila siku?
Binti, hiyo ni danganya toto tu. Lengo sio mtoto.
Ila lengo lake ni nini mganga?
Mtoto anatakiwa kuzaa na mama yake, na tayari wameshalala usiku wa jana. Ndio maana wewe umeweza kuja hapa, vinginevyo usingeweza kuja.
Mganga alisema. Kauli yake iliibua hasira mno katika moyo wangu. Kwanza nilimtazama mara mbili, nikatamani nimrukie mganga. Mganga, inawezekanaje Kasmar kuwa na mama yake? Hapana, mimi siwezi nikaamini hilo mganga.
Binti, mali zenu ni mali za masharti. Mumeo lazima atimize. Hushangai kwa nini anazamisha pete katika sehemu yako ya siri? Unaona kwamba anafanya mapenzi kila siku. Hayo ndio masharti sasa. Kilichobakia ni wewe kuua watu. Iwe rahisi mama akajifungua asipatikane mtu ambaye anajua siri ya mimba yake.
Alieleza hayo yote mganga. Msikilizaji, vuta picha, mtu anakuambia kwamba umebakiza siku kadhaa ili uweze kufa. Jinsi gani unaweza kufikiria? Jinsi gani unaweza kureact? Jinsi gani unaweza kuchanganyikiwa kwa taarifa kama hii? Ndivyo ilivyokuwa kwangu. Nilikuwa nimepagawa mno. Hakuna kitu kingine ambacho nilikuwa nakihitaji kutoka kwa mganga zaidi ya kumuuliza kitu gani ambacho nifanye ili nisiweze kuondoka maishani au niweze kuondokana na huu shetani.
Unataka uwe hai?
Ndiyo mganga.
Binti, pete pekee inahitajika. Lete pete mumeo kabla kesho jioni.
Mganga aliongea kwa msisitizo. Wakati mwingine mgumu katika maisha yangu ulikuwa ni huo. Nilijikuta na hema mno. Nilishindwa kitu cha kuchagua kati ya hivi viwili. Kwanza nilikumbuka kuhusu mali ambazo tulikuwa tunamiliki. Nikakumbuka kuhusu raha ambazo nilikuwa napata. Mwisho nikakumbuka kuhusu kupata kwa pete ambayo ameizungumzia. Ukweli ni kwamba pete hii mume wangu alikuwa akivua nyakati moja tu, wakati wa kuoga ndio alikuwa akivua, lakini wakati mwingine wote hakuwa akivua ile pete katika mkono wake. Hata iwe vipi, hakuwahi kuisahau hata siku moja.
Hakuna. Lete pete binti.
Mganga, hakuna njia nyingine zaidi?
Nimekwambia hakuna.
Mganga alisema na kusisitiza zaidi. Nilijikuta nikiwa ni mtu mwenye mawazo mno juu ya kupata pete ile ambayo nilikuwa nafahamu kwamba haikuwahi kuvuliwa katika mkono wa mume wangu. Namna kuipata ndio ilikuwa kimbembe, kwani mahusiano ama mawasiliano baina yetu yalikuwa hayapo kabisa. Kibaya ni kwamba bafu lilikuwa chumbani, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu mno kuipata. Lakini mwisho nikajiambia kwamba sitakiwi kukata tamaa, bali natakiwa kupambana na kuipata kwa namna yoyote ile, iwe mvua au jua. Basi nilimwahidi mganga kwamba huenda kesho asubuhi ningemfikishia pete, ingawa ilikuwa ni kazi ngumu sana. Lakini niliona ni bora kama nikikubaliana naye kuhusu pete ambayo ameizungumzia, kwa maana ingeenda kuokoa maisha yangu na hata hayo mengine ambayo yalikuwa yakiendelea mbele yangu ningejua namna kupambana nayo. Majira saa 9 alasiri tuliondoka kwa mganga, huku nikiondoka na Debora ambaye alikuwa ni kama mpambe wangu. Vijana wa siku hizi wanasema eti chawa. Tukiwa katika gari hatukuacha kuzungumza. Umeona sasa, yaani hawa waganga watu wanadharau tu, lakini ukimpata uhakika mbona unatatua shida zako, alisema Debora. Leo ndio nimeona umuhimu kwa kweli. Lakini mume wangu kwa nini anafanya haya yote? Acha kujiuliza mwaya, kikubwa uwaza utaipataje hiyo pete. Hayo mengine mtajua wenyewe. Kwa kweli niko njia panda rafiki yangu. Kwa nini ameamua kutembea na mama yake? Tena yaani mama mzazi. Unatembea naye kweli? Niliongea huku nikiwa na hasira sana. Hadi mimi nilishiwa nguvu kwa kweli. Ila ndiyo mali za utajiri hizo ambazo wengi wao wanazo. Sijui nafanyaje kuhusu pete. Kwani kuna ugumu wote? Ndiyo, muda wote huwa pete hiyo iko mkononi mwake. Sasa unashindwa namna kuipata jamani. Sijui sasa nitapataje, maana hajawahi kuivua ile pete zaidi anapokwenda kuoga tu. Nilimwambia rafiki yangu Debora. Basi tumia huo mwanya. Debora alinipa mbinu. Ni kama aliungana na mimi hivi kwa kile ambacho nilikuwa nakiwaza. Niliona hili ndio lilikuwa wazo zuri la kulifanyia kazi. Tuliendelea kuzungumza, lakini kuhusu namna kupata kwa ile pete hadi tunafika nyumbani nilishindwa kabisa, ingawa wazo la kwanza lilikuwa ni muda wa yeye atakapokuwa anakwenda kuoga. Nakumbuka nilifika nyumbani majira saa 10 hivi, nikakuta nyumba ikiwa imepoa mno. Niliingia zangu chumbani kisha nikalala. Nilivyokuja kuamka ilikuwa ni saa 12. Nikatoka nje kuangalia kama kuna mtu yeyote. Kwa bahati nzuri niliona gari zikiingia ndani. Zilikuwa ni gari mbili, yani ile ambayo moja alikuwa akiendesha Kazumar na ingine niliyokuwa naendesha mimi. Lakini safari hii dereva alikuwa ni Sophie, huku pembeni yake kukiwa na mama yake mzazi. Ndio umerudi kwa mchawi wako, si ndio? Sophie aliuliza huku akishuka kwenye gari. Kwa hiyo nami nilimjibu kwa dharau, kisha nikapeleka macho katika mkono wa mume wangu. Nikatazama pete kwa umakini mno. Akili yangu ikawaza namna nzuri ya kupata pete hii ili niweze kuipeleka kwa mganga. Mungu si Athumani bwana. Mara baada ya wao kuingia ndani, mume wangu alienda hadi chumbani kwake ambako alivua kila kitu ikiwemo ile pete, kisha aliweka mezani.
na kwenda kuoga. Nikiwa chumbani kwangu nilipata kusikia maji yakimwagika. Akili yangu ikanituma kwamba ule ndio ulikuwa muda sahihi au muda mwafaka wa mimi kufanya kile ambacho nilikuwa nimeelekezwa. Unadhani hata nilichelewa? Basi haraka niliamka na kwenda chumbani kwake kwa kunyata mno. Nikakanyaga ardhi taratibu huku nikitaka mtu yeyote asipate kusikia. Hatimaye nilifanikiwa kuingia ndani na kuchukua pete, lakini wakati nataka kutoka tu nilisikia sauti ya mume wangu ikisema, rudisha hiyo pete haraka sana kabla sijakuua. Nilikuwa njia panda kati ya kurudisha au kuondoka nayo. Kiukweli niliendelea kusimama pale kama dakika moja hivi huku nikifikiria kama niache ile pete ama niondoke nayo. Kichwa changu kilifanya hesabu za haraka kuliko hata kompyuta. Sauti ya mume wangu iliendelea kusema, najua unachotaka kufanya, najua na sitaki nikuue. Tafadhali acha hiyo pete, acha kabisa Zamda. Kusikika kwa sauti hii kulinifanya nizidi kupiga hesabu za haraka sana. Nikajumlisha na kutoa mawazo mbalimbali ambayo yalikuja. Niliona sina sababu ya mimi kurudisha pete, hata kama mume wangu alinipa vitisho vya kutosha. Kwa nini nirudishe? Akiniua je? Ni bora nijitetee ili nijue kwamba nimekufa kishujaa kuliko kurudisha na kufa kizembe, nilijiambia. Maneno yangu yakanipa ujasiri wa kufanya maamuzi mawili ambayo niliona yatakuwa ya umuhimu sana katika maisha yangu. Ingawa nilichimbwa mkwara dume ambao ungeenda kuhatarisha maisha yangu, lakini niliweka uoga mbele, na sasa niliona nikamilishe kile ambacho kichwa changu kimezalisha, ambapo nilikuwa na mawazo ama majambo mawili ya muhimu. Kwa kuwa mume wangu alikuwa bafuni akiendelea kuoga, basi niliona napaswa kwenda kufunga mlango wa bafu, na baada ya hapo ningefanya jambo la pili ambalo lilikuwa ni kuwasiliana na Debora ili tuweze kwenda kwa mganga. Adhma hii ilikuwa ni nzuri sana, na jambo la kwanza kulifanya ilikuwa ni kuwahi mlango wa bafuni, kisha nilifunga kwa nje ili mume wangu asiweze kutoka. Niliondoka chumbani huku nikiwa na pete mkononi, lakini mkono wangu ulikuwa unatetemeka mno, na kuna muda ganzi ilipita katika mkono wangu huu, lakini haikukaa sana. Ile pete sijui ilikuwa ikininyonya, sijui ilikuwa na nguvu gani, kwa maana nilihisi kama kuna muda napata kizunguzungu hivi, ila sikuona kama natakiwa kuachana nayo kwa namna yeyote ile. Ni lazima niendelee kusonga kwa mganga hata kama nikaumia kwa kiasi gani. Kupatikana kwa hii pete niliona kabisa kukamilisha kile ambacho nilikuwa nimetumwa na mganga. Nilitoka zangu hadi chumbani ambako nilimtumia message Debora na kumwambia kwamba nimepata pete, kama inawezekana tuondoke usiku ule ule. Uzuri ni kwamba Debora alikubali kile ambacho nilimwambia. Aliniambia kwamba tunaweza kuondoka kama inawezekana, hivyo mimi nijiandae kwa ajili ya safari, kwa maana yeye angenipitia. Basi nilifanya kila kitu ambacho nakijua na kwa uharaka mno, ambako ndani ya dakika 5 nilikuwa tayari nimekamilisha kila kitu. Kisha huyo niliondoka zangu. Nilipofika mlangoni nilikutana na mama mkwe ambaye alikuwa amefura kweli kwa hasira, utadhani chura. Alinitazama kuanzia juu hadi chini, kisha akauliza, unakwenda wapi? Kurudisha utajiri. Hivi ndivyo nilivyomjibu. Niliona yule mama anataka kunishika mkono, lakini sikumpa hiyo nafasi hata kunigusa. Sana sana nilimpangusa tu. Niache, mchawi mkubwa wewe, niliongea kwa hasira mno. Mama, asiondoke huyo. Sauti ya Sofia ikitokea chumbani kwake nilisikia vizuri. Anakwenda wapi kwani? Kachukua pete. Pete yangu mama. Sauti ya mume wangu ikapenya katika masikio yangu. Moyoni nikajisemea sehemu ile haikuwa kukaa tena, natakiwa kuondoka kwa haraka mno. Kama anataka kuondoka, muacheni aondoke, tuone kama anafika mbali. Labda hanijui vizuri, itakuwa hanijui huyu vizuri. Amuulize mama yake ni kitu gani ambacho kilimkuta. Unadhani alikuwa anaumwa bure? Alisema ule mama mkwe, ikiwa kama sehemu ya mkwara. Nilijikuta napata wasiwasi, lakini bado Akili yangu ilikuwa inataka kutetea maisha yangu. Akili yangu iliyokuwa kichwani ndiyo ambayo ilinituma muda huo, licha wao kunichimba mikwara. Haya mwaya, si unataka kuondoka? Aliniuliza mama mkwe. Ndiyo. Aya, nenda, alisema, nami nilijigeuza, lakini kwa nyuma nilisikia sauti. Sofia, toka na ukango na mwiko ule wa kupikia upupu pamoja na sindano na ule mdori wangu. Nataka kumfanya mtu awe bonto hapa. Si anajifanya hasikii wala haelewi. Mama mkwe alizungumza. Nikasimama kwa sekunde kama 57 hivi, yaani takriban dakika moja, huku nikifikiria. Pete bado ikiwa mkononi mwangu iliendelea kutoa mwanga wa kuwaka na kuacha. Nilikuwa natetemeka mno kutokana na kauli ambayo mama mkwe aliniambia. Mbona huondoki? Mama mkwe alisema, kisha unadhani hata nilitaka kukaa. Nilichukua maamuzi mkononi, niliondoka zangu huku nikichimba mkwara mama mkwe. Wewe sio Mungu na huna mamlaka kunifanya lolote dhidi yangu. Na endapo nikipatwa na kitu chochote katika maisha yangu, basi nitakurudia na hii dunia utaiona chungu. Niliondoka zangu pale nyumbani. Kumbe wakati mimi naondoka, kwa kuwa geti lilikuwa wazi, basi mama mkwe alitoka hadi nje akiwa na tochi. Alipiga hatua hadi kuniangalia maeneo ambayo nilikuwa na kanyaga. Sikujua lolote lile, lakini kwa mwenzangu alikuwa akichota nyayo na baadhi ya hatua zangu ili kwenda kunikanga vizuri na mwanae. Nakumbuka ilikuwa ni saa 4 hivi. Mji wa Mtwara ulikuwa umepoa kama ambavyo ujuavyo mji huu hauna mambo mengi sana. Utadhani wanaoishi ni mabosi hivi, kumbe ni walala hoi tu ambao hawana wanalolitegemea zaidi ya kilimo cha korosho kisichopewa uthamani na serikali. Nikiwa mwenyewe njiani nilijiambia kwamba naweza kushinda kwa namna yoyote ile. Nilitembea haswa. Kwa bahati nzuri Debora alikuwa ameshatoka tayari nyumbani kwao, hivyo tulikutana njiani. Nikapanda katika gari kisha tulianza safari ya kuelekea kwa mganga. Safari hii ilikuwa ni miongoni mwa safari ngumu katika maisha yangu kuwahi kusafiri. Ilikuwa ni safari ambayo ilinitisha sio kidogo. Kwanza, kuna muda nilikuwa nahisi kizunguzungu, lakini sikutaka kumwambia Debora, huku lengo langu likiwa ni kutaka kufika. Lakini jambo la pili lilikuwa ni mabalaa ambayo tulikuwa tunakumbana nayo njiani. Njiani nilikutana na viumbe vya ajabu mno. Mara tukutane na kundi kubwa la mapaka wakiwa wanawaka macho, tena wote walikuwa ni weupe. Mara tupishane na watu ambao walikuwa wanatuambia kwamba tusiendelee na safari, tena watu hao walikuwa ni wengi mno, wakiwemo watoto. Unajua, tulishuhudia mambo mapya. Ajabu ni kwamba ile pete ilikuwa ikiwaka kila sekunde, kila dakika. Debora mwenzangu alikuwa na uoga wa safari. Alishindwa kushika usukani vyema kutokana na kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake. Mbele yetu kulikuwa na ukungu pamoja na wingu zito ambalo lilitanda. Wingu hili lilifanya hata mbaramwezi isionekane vizuri, ili hali kwa mwanzo kulikuwa na mbaramwezi. Tumefika katika mlima wa Mangamba, Debora aliniambia huku akinitazama. Kwa hiyo binafsi sijioni kama nikimudu hii safari. Kwa hiyo unataka turudi ama? Hapana, sitaki kurudi, ila angalia huko mbele, hakuna kitu ambacho kinaonekana. Na hichi kilima kina kona kali sana. Watu wengi wanapoteza maisha hapa, tena wengi mno, Debora aliniambia. Nikajikuta na hema sana. Macho yangu yakapeleka mbele ya gari ili kutazama vizuri. Kilima cha Mangamba ni miongoni mwa vilima vichache ambavyo vinapatikana katika wilaya Mtwara mjini. Kilima hiki kimesifika kwa kuua watu wengi, huku wengine wakiamini kwamba huenda kulikuwa na mashetani ama uchawi ambao uliwekwa katika eneo hili. Mwanzo nilikuwa nasikia story tu na hadithi mbalimbali kama hizi, lakini sikuwahi kuamini, isipokuwa kama unavyojua, ikiwa katika dunia imani unaweza hisi hakuna ushirikina, lakini hii leo ndio unaamini kwamba kuna mambo kama haya. Asikwambie mtu bwana, uchawi unatisha bwana, uchawi unaogopesha, uchawi ni Ni kitu ambacho kinaweza kukuondoa maisha muda mfupi tu, kwa maana kile ambacho tulikutana nacho katika kilima hichi kilikuwa ni kitu ambacho sio cha kawaida. Roho ya kila mmoja ilionja umauti kwa sekunde kadhaa, kisha ilirudishwa tena duniani. Vijasho vilitutoka. Ilikuwa hivi. Mara baada ya Debora kusema kwamba hawezi kuendesha gari kwa kuhofia kiza ambacho kilikuwa kimetanda mbele yake kilichotokana na ukungu mzito, nilimwambia kwamba naomba niwe mimi dereva, na yeye alinipisha. Akaniambia kwamba kuwa makini, huku akiwa anatetemeka mno. Usijali, funga mkanda, lolote litakalotukuta Mungu atatusaidia, nilisema, kisha nikafumba macho kwa sekunde kadhaa. Hata Debora naye alifumba macho, ikiwa kama sehemu ya maombi ya muda mfupi. Baada ya maombi haya kupita sekunde, kila mmoja alifumbua macho yake, lakini mbele yetu kulikuwa na kundi kubwa la watu ambao walikuwa wamekaa huku kukiwa na moto katikati yao. Watu hawa walionekana kuwa uchi wa mnyama, yaani kama ambavyo walizaliwa, huku wakiwa na kaniki nyekundu kichwani pamoja na vitambaa vyeupe katika mikono yao, huku pembeni kukionekana kama kulikuwa na watoto wadogo ambao walishika ngoma na kupiga. Umeona? Wale si watu, nilizungumza huku nikitetemeka. Wapo wapi? Wapo wapi? Aliuliza Debora. Wale pale mbele ambao wanacheza ngoma, halafu sijui wanachoma nini sijui. Si waoni, hebu endesha gari, endesha gari, Debora alizidi kunisisitiza. Kumbe ilikuwa ni wakati mimi naona kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa mbele yangu, yaani kundi kubwa la watu. Mwenzangu hakuweza kuwaona. Sasa nikajikuta nazidi kuchanganyikiwa zaidi ya mwanzo. Hali ya hewa ikazidi kubadilika kila dakika. Ngurumo za radi zilikuwa zikipiga kuliko hata kawaida. Ilikuwa kila dakika ni lazima ngurumo ya radi ipige, tena haikuwa ni ya kitoto. Mapigo ya moyo yalienda mbio. Nikafikiria kupita kiasi au kupita katika lile eneo, lakini nafsi yangu ilisita. Nakumbuka tukiwa mahala hapa, pembeni yangu, yani upande wa kioo cha mlango, nilisikika kama naitwa hivi, Zamda, Zamda, Zamda. Ilikuwa ni sauti ya mtu kama inayemjua hivi. Nikageuza macho yangu kumtazama. Mama yangu ndiye aliyekuwa katika kioo hiki. Sura yake ilionekana kudhoofika sana. Mawenge akanizidia. Nikageuza macho kutazama mbele. Niliona barabara ikiwa nyembamba kama ncha ya wembe. Kufikia hatua hii nilibaki nikiwa mwenye wasiwasi. Jasho lilizidi kunitoka, na kibaya zaidi ni kwamba mwenzangu alikuwa akiona barabara ni kubwa tofauti na mimi. Naomba turudi, naomba turudi, nilimwambia Debora huku nikiwa natetemeka mno. Wewe ndio unatetea uhai wako, ni bora upite huko mbeleni, utajua mwenyewe itakuwaje kuliko kutaka kurudi. Kumbuka una siku moja tu ya kuishi. Tazama haya, na pete ipo mikononi mwako, tafadhali jikaze, Debora aliniambia. Ingawa nilikuwa nimepanga kabisa kurudi, yaani kutoendelea na safari ya kutisha, lakini nilijiambia kwamba nitaweza kuvuka hata iwe vipi. Hatimaye nikavuta pumzi, nikashusha na kutazama upande ambao nilimuona mama, lakini safari hii sikumuona. Basi nikafumba macho kwa mara nyingine, kisha nilivuta hisia zangu kwa mbali. Nikawa katika maombi haya ya kihisia. Mungu alinifungulia mwangaza wa kunipa nguvu ya kuondoa gari mahali pale. Nilijikuta kutoa gari, lakini sikuwa mimi kabisa. Sikuwa mimi hata chembe. Naweza kusema ni yule ambaye alikuwa akiendesha gari na kutetemeka. Basi niliendesha gari na kuteremka mlima ule wa kutisha. Sikuwa tena mtu ambaye nilikuwa na woga. Nikawa wa baridi. Kwa kifupi, nilikuwa ni mfu hai. Kibaya zaidi ni kwamba nilipita katikati ya wale watu, lakini barabara niliona nyembamba mno. Ilikuwa ni kama nikicheza tu kidogo, basi naenda kwa pembeni, na huko ndiko maisha yangu yangeishia. Lakini nilifanikiwa kuvuka eneo hili na kukanyaga mtanyawanya ambao ilikuwa ni amani kabisa.
Mji huu ingawaje watu wake walikuwa wamelala, lakini haukuwa na matukio ya kutisha kama ambayo tumekutana nayo katika kilima cha Mangamba. Nilimtazama Debora ambaye alikuwa kama anataka kuzungumza jambo hivi. Tunaingia katika mlima mwingine unaitwa Nanjilinjili. Sijui umeshawahi kusikia au kupasikia? Debora aliniambia huku tukiwa tunakaribia kuachana na mji wa Mtawanya. Upoje huo? Ule ambao asubuhi uliniuliza kwamba kwa hiyo tunateremka halafu tunapandisha tena pale ambapo tulikutana na ajali, si ndio? Ndio penyewe hapo. Acha tuone itakuwaje. Nanjilinjili hauna tofauti na mlima wa Mangamba, ingawaje mlima huu umekuwa ukitisha zaidi kutokana na kutengenezwa kwa kutumia lami. Huu naweza sema ni mlima hatari sana kwa wasafiri, hasa nyakati za usiku, kwa maana kwanza umezungukwa na msitu, kisha umekuwa kitenganisho cha Mtwara mjini na Mtwara vijijini. Eneo hili limekuwa likitumika kama kituo cha sera kwa wanasiasa. Ahadi zao zote za kupata kura kwa wananchi wa kata zote za Mtwara vijijini zinaanzia hapa, kisha wanakwenda nazo maeneo mengine muhimu. Endapo Mungu akinibariki uzima, basi nitakupeleka kwenda kuona huu mlima. Endapo Mungu akinibariki uzima, basi nitakupeleka kwenda kuona huu mlima. Msikilizaji wangu, eti nani wa kwanza kwenda kuona huu mlima? Naomba unitumie ujumbe tu na kuendelea kusubscribe kwa kucomment, kulike na kushare. Kwa hiyo kama unaweza hakikisha kwamba unaendesha taratibu, maana nao unasifika sana kwa uchawi, tena sana, aliniambia Debora. Sawa, usijali, kaa vizuri, tuendelee na safari, nilimwambia Debora, kisha nikajiweka sawa. Macho yangu yalifanikiwa kuona kilima kikubwa ambacho nilitakiwa kuteremka kisha nipandishe ili niweze kuingia mji wa Ziwani. Nilishusha pumzi nikajiambia kwamba naweza kuvuka kama ambavyo nilivuka kilima cha Mangamba, kisha nikaanza safari rasmi ya kukabiri mlima huu wenye maajabu yake kwa nyakati za usiku. Tulitembea kama mita 4 hivi tukiwa tayari tumeanza kuteremka kilima hiki, lakini ghafla niliona kama mbele kukiwa na watu wamebeba jeneza, huku wengine wakisema la ilaha illallah, la ilaha illallah. Niliyasikia masauti yao vizuri sana katika masikio yangu. Akili yangu ikanirudisha nyuma kwamba sauti hizi mara nyingi husikika katika misiba ya Kiislamu. Kwa hiyo nani kafa? Nikajiuliza huku nikiwa natetemeka. Usukani nilishika ili mradi tu safari isigonge, lakini binafsi sikuwa katika safari hii. Nikahamisha macho na kumtazama Debora ili nipate kumuuliza. Kumbe mwenzangu aliona na hakuweza kustahimili. Alizimia hapo hapo, hakuwa tena na mimi katika dunia hii ya maajabu. Uoga ulimfanya ashindwe kutazama kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mungu wangu, nafanyaje sasa? Swali langu la kwanza lilikuwa ni hili mara baada ya kumuona Debora amepoteza fahamu. Nikajiambia kwamba naweza kushinda, ingawaje wale watu waliweka jeneza katika barabara kisha walianza kuchimba kaburi katika eneo lile. Wengine walisimama pembeni wakiwa na mishumaa. Nilijuta kwa nini nimekubali kuiba ile pete kwa nyakati za usiku. Nilijuta kwa nini sikusubiri safari iwe hadi asubuhi ndio niondoke vizuri. Mwisho wa majuto ilikuwa ni kujitoa ufahamu na kusema liwalo na liwe, lolote lile ambalo litatokea, hakuna ambacho najali. Kama kufa basi nife, nitajua mbeleni huko itakuwaje, kuliko kushindwa kuendelea na safari. Nikaongeza mwendo pasi kujali kwamba mbele yangu kulikuwa na nini, lakini jambo la kwanza lilikuwa ni kutazama adhma yangu. Kwa mwendo wa kasi mno nilifanikiwa kupita katikati ya ule umati huku nikigonga jeneza, kisha nikaingia upande wa pili. Lakini ghafla kioo changu cha mbele niliona kukiwa kumeloa damu na gari zima likiwa katikati ya mlima, yaani napandisha kile kilima. Nilijaribu kadri niwezavyo kuwasha gari, lakini halikuwaka. Wasiwasi ukanipanda.
Akili yangu ikaruka kabisa. Sasa nilifunga breki ili kuzuia lisirudi nyuma, kwa maana ningeweza kufa. Kweli nilifanikiwa. Nikatupa jicho pembeni kumtazama Debora kama yupo, ila sikumuona Debora wangu. Lakini nilisikia sauti ikisema, "Nisaidie Zamda, nisaidie na kufa." Sauti hii ilikuwa ni ya Debora ambayo alilala barabarani. Damu zinaendelea kumtoka huku nyingine zikiwa zimetapakaa chini. Ina maana nimemgonga Debora? Nilijiuliza pasikuwa na jibu mwafaka. Sasa nikataka kushuka, lakini nilipotupa macho katika side mirror niliona kundi kubwa la watu ambao walikuwa sijui ni wafu, lakini nikwambie tu kitu msikilizaji, wale walikuwa ni wachawi wakinifuata, na wote walisema,
Tunataka pete, tunataka pete.
Sauti zao sasa zikazidi kunichanganya, kwa maana gari iligoma kuwaka kabisa. Nahitaji kumwokoa Debora ama niondoke mwenyewe ili kuwahi kwa mganga nikiwa na pete? Hili ndio swali ambalo Zamda anaendelea kutuachia katika vichwa vyetu. Hivi umuokoe rafiki yako au uendelee kwenda kwa mganga kwa ajili ya ile pete? Basi msikilizaji, endelea kusikiliza simulizi hii, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kusikiliza msimu huu au sehemu hii ya tatu, basi nikusihi tu kwamba sehemu ya kwanza na ya pili ipo tayari kupitia YouTube yangu. Kikubwa ni kuendelea kusubscribe na kuruhusu notification all ili kuweza kupata ujumbe kwa wakati kwamba kuna simulizi imepanda. Langu jina ni Emmanuel Chilimo ambaye anapatikana kwa nambari za simu, anza na alama kujumlisha 255 657 20 31 46. Zamda anaendelea kutusimulia kwamba anasema, nilitakiwa kuchukua maamuzi ambayo angenitoa katika kisanga kile kizito, maamuzi ambayo nilihitaji mimi kutoka na kwenda kwa mganga. Nilijikuta na mtazama Debora kwa mara ya pili. Aliendelea kuniomba msaada. Nafsi yangu ikajawa na huruma, lakini nafsi nyingine ilitokea ikiniambia kwamba huenda nachezewa mchezo na Debora wangu atakuwa pembeni yangu, kwa hivyo natakiwa kuendesha gari. Nafsi hii niliungana nayo na kuiona kwamba ipo sahihi kwa upande wangu. Nikaendelea kujaribu kuliwasha gari, lakini bado ilizidi kunigomea. Wale watu nao hawakuacha kusogea kadri muda ulivyozidi kusonga. Nikawa ni mtu mwenye msongo wa mawazo mno. Mguu wangu ukakanyaga breki, lakini nayo niliona inaanza kufeli. Taratibu gari ilianza kuteremka kwa kushuka chini. Bahati mbaya ni kwamba lilikuwa linaelekea katika upande ambao kama ningeingia huko basi kulikuwa na shimo ambalo lingeondoa uhai wangu moja kwa moja. Matumaini yangu ni kwamba ningeenda kwa mganga na kumpatia pete, ilianza kupotea kabisa. Nilijikuta nikifumba macho huku nisitaki kushuhudia kile ambacho kingetokea kwa wakati ule. Nikiwa katika hali ambayo nimeshajikatia tamaa, ghafla nilihisi kama kuna mtu ameniambia, Zamda, jaribu mara ya mwisho, huenda utafanikiwa na gari litawaka. Ilikuwa ni sauti ambayo ilipita katika masikio yangu na ikasafiri katika ubongo wangu. Sauti hii ingawaje sikujua ilikuwa ni ya nani. Basi nilijikuta na uzungusha ufunguo, ni kama nilisubiriwa mimi kufanya hivi kwa muda ili gari iwake. Kweli gari ilikubali kutoka katika eneo lile. Kitendo cha kuzungusha funguo, gari ilikubali kuwaka. Nisubiri nini tena kama sio kuweka gia, pasi hata kumtazama Debora ambaye alikuwa pale chini na kumpa msaada. Nilitoa gari katika eneo lile hatari kuwahi kupita katika maisha yangu. Sijui ilikuwaje, niliondokaje, lakini nilifanikiwa kuondoa gari, na hii ndio ilikuwa pona pona yangu kwa uhakika. Sikuamini kama mimi ndiye ambaye nimevuka pale, sikuamini kama mimi ndio nimetokea kupona au nimetokea katika mji wa Ziwani ambao ulikuwa umepoa kama ilivyokuwa kawaida ya mji huu. Nilitembeza gari kwa kasi mno hadi nilipofika maeneo ya kibao cha shule ya sekondari Ziwani. Nilisimamisha gari kwa pembeni hivi, nikatazama sehemu hii ambayo nimetoka kama kuna mtu ambaye alikuwa akinifuata, lakini haikuwa hivyo. Nyuma yangu kulikuwa na kiza tu. Asante Mungu, Nilisema huku nikipeleka mikono yangu usoni. Baada ya kumshukuru Mungu, niliwasha gari kuendelea na safari. Kichwani kwangu nilikuwa na ramani ya mchana ya eneo la mganga, lakini usiku sikuwa nayo. Bahati mbaya Debora, kwa kuwa nilishamwacha katika mlima, basi ndio nilizidi kuchanganyikiwa kabisa. Kumbe nilikuwa nimeacha njia sahihi, na sasa nilijikuta nanyoosha barabara hadi nilipofika kwenye eneo ambalo limechangamka hivi. Eneo hili lilikuwa ni kama soko hivi la wakazi wa mji huo. Kulikuwa na baadhi ya watu ambao walikuwa wakiuza samaki, wengine wakicheza pool table na wapo ambao walikuwa wakicheza kamali. Macho yangu yakatua katika saa iliyokuwa kwa juu. Ilikuwa ni saa 5:45, yani ilibakia dakika 15 tu ili siku ibadilike, na mimi bado nipo barabarani nikitaka kuokoa maisha yangu. Wazo pekee ambalo nilikuwa nalo ni kushuka ili kwenda kuwauliza baadhi ya vijana, na kweli nilifanya hivyo, ambapo nilimwona mmoja kijana akiwa amesimamisha pikipiki yake katika mwembe, nami nilifika karibu yake, naye aliponiona alidhani kuwa mimi ni abiria. Sisa, tunaondoka au? Aliniuliza yule kijana. Hapana, mimi sio abiria, unaweza kunisaidia? Nini tena dada? Samahani, nataka kujua kwa mganga. Sasa sijajua ni maeneo gani. Nilikuwa nakumbuka jina la mganga lakini si sana, hivyo nilimtajia yule kijana jina la mganga. Kwa bahati nzuri nilikuwa nimekosea herufi moja tu, lakini yeye alinielewa. Ni mtaa mmoja wa majengo ndio anaishi. Kwa hiyo ni mbali kutoka hapa? Hapana dada, sio mbali, ila umeshaacha njia. Alafu mbona ni usiku sana dada? Acha tu kaka, ila naomba unisaidie, nilisema, kisha nikamtazama kijana. Alionekana kama ni mtu ambaye ana wasiwasi hivi, kwa maana kwa kipindi hicho kulisifika sana kutokea kwa majini ambao walihitaji binadamu ili kufanya nao mapenzi. Naweza kusema ni jini mahaba. Kwa hiyo kijana alikuwa na mashaka na alidhani huenda mimi nilikuwa ni miongoni mwao au nilikuwa na trick labda kumuibia usafiri. Kwa kuwa nilimuona akiwa na mashaka sana, basi nilimwambia anielekeze kwa vizuri, lakini baadaye alikubali, ila ilikuwa ni kwa masharti kwamba mimi nitampa hela ya mafuta kisha yeye angeendesha pikipiki huku nikiwa katika gari ningemfuata kwa nyuma. Nikajikuta nashindwa la kufanya kwa maana sikuwa na hela kwa wakati ule, kama nilivyokuambia kwamba niliondoka nyumbani kwa haraka haraka sana. Nilirudi tena katika gari. Kwa bahati nzuri kulikuwa na mkoba wa Debora. Nilichukua na kutazama ndani, kulikuwa na pesa za kutosha kama 100,000 hivi na 50,000. Nikachomoa noti, kisha nilipiga hatua hadi kwa yule kijana nikampatia, na hapo ndipo safari yetu ilianza kuelekea kwa mganga. Nashukuru Mungu nilifika kwa mganga, na kisha kijana yule alirudi zake sehemu alikotoka, kisha mimi nilibaki pale. Lakini mbele yangu nilihisi kama kuna hali ya sintofahamu hivi. Kuna kitu ambacho kinaendelea na hakukuwa sawa kabisa, kwa sababu eneo lilikuwa limepoa kana kwamba mchana hakukuwa na mtu. Mapigo ya moyo yalienda mbio sana. Nikawaza mara mbili mbili juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Unajua, muda mwingine naweza kusema ni kwamba nilikuwa naota, lakini haya ndiyo ambayo ilikuwa ni maisha kweli kabisa. Ilikuwa ndio maisha ambayo napita kwa siku hii. Nikiwa katika gari niliwaza kuhusu kushuka na kwenda kutazama ni nini haswa kilikuwa kinaendelea, lakini nilikuwa na wasiwasi. Nikawaza pia kuhusu kwenda kurudi nilikotoka. Nitaenda kufanya nini sasa ikiwa nimefika kwa mganga? Nilijiuliza, na swali langu lilinipa jibu kwamba natakiwa kwenda kutazama zaidi ili kujua. Nilishuka katika gari na kwenda kwenye kibanda cha mganga. Kwa kuwa huwa hawapigi hodi, basi niliingia zangu ndani, lakini sikufanikiwa kumkuta. Nikaita mara moja, mara mbili, jibu la wito wangu alikupatikana zaidi ya kiza ambacho kiliniitikia. Rebeka! Itakuwa amekwenda wapi? Au naota? Mbona sielewi mimi?
Swali likadondoka mbele yangu, lakini bado sikuwa na jibu mwafaka juu ya kile ambacho kilikuwa kimetokea. Sasa wasiwasi ukazidi kuniandama, lakini nikajipa moyo kwamba labda itakuwa amekwenda sehemu kuchukua dawa ama kumtibu mgonjwa. Ngoja nimsubiri katika kile kibanda chake. Nilikaa saa la kwanza, kiza kiliendelea kunimeza, huku nikiwa na matumaini kwamba huenda mganga angerudi lisaa lijalo. Lisaa la pili lilikuja na baridi mno, huku upepo mkali ukivuma kuliko hata mwanzo. Nikahisi kwamba kutokana na kuvuma kwa upepo basi huenda mganga angerudi, lakini haikuwa hivyo. Lisaa hili liliniaminisha kwamba huenda niko katika kipindi ambacho ni kigumu sana kukubaliana nacho. Niko katika kipindi hatari zaidi, lakini sikukata tamaa. Nikasema kwamba huenda lisaa la tatu tutakiona, basi mganga angerudi. Lakini hata lisaa hili lilipoisha sikumwona mganga zaidi ya matunguli yake ambayo yalining'inia mle ndani. Nikiwa na pete yangu mkononi niliitazama huku ikiendelea kuwaka na kuacha, kuwaka na kuacha. Nikasema nahitaji kuchukua hatua zaidi, maana wasiwasi ulizidi kuongezeka kila muda, kila sekunde au kila wakati. Mapigo ya moyo yalienda kasi kiasi kwamba nilijiambia vyema nirudi katika gari, huenda mle ndiye ingekuwa salama yangu kuliko hata katika eneo hili ambalo nimesimama. Nilirudi tena katika gari. Nikiwa katika gari niliendelea kutazama simu yangu ambayo ilikuwa kiita mno. Ni mume wangu ndiye ambaye alikuwa akipiga. Nikaishia kuitazama tu pasi kuipokea. Nilijua kwamba endapo ningepokea mambo yangebadilika kabisa. Pengine ningeambiwa taarifa ambayo ingenifanya nirudishe ile pete wakati mimi sikuwa tayari. Najua hupokei simu zangu, lakini fahamu ya kwamba hiyo pete utairudisha tu, utake usitake. Ujumbe mfupi ulipita katika kioo changu cha simu. Nilijikuta na pando na hasira. Niliamua kuzima simu wenyewe ili ujinga unipite kushoto. Kisha nikapandisha vioo vyangu vya gari na kujifungia mazima humo ndani. Usingizi haukutaka kunipita mbali, kwa maana nilikuwa na siku moja tu pasi kulala usingizi wenye kueleweka. Basi ilipofika saa 8 nilijikuta nikiwa nimelala fofofo. Hatimaye ndoto zikanijia. Niliota kwamba asubuhi imeingia na hali ya mji imechangamka kuliko hata kawaida. Mganga alitoka katika kibanda na kuja katika gari, kisha tulianza kuzungumza.
Pole sana, najua umechoka mno,
alisema mganga akiwa amesimama karibu na mlango wa gari. Ni kweli mganga, ulienda wapi?
Nilikuwa mlimani ili kumsaidia mwenzako.
Kwani upo wapi?
Huyu hapa, njoo muone,
aliniambia. Nami nilishuka katika gari kisha nilienda kumwona Debora. Kwa bahati nzuri nilikutana naye, lakini nilishangaa kuona Debora akiwa ni mwenye afya tele, wakati jana nilimwacha akiwa ameumia mno. Kwa namna ambayo usiku wa jana alikuwa, basi hakuwa mtu wa kutokuwa na vidonda katika mwili wake. Hakuwa hivyo kamwe. Kuna nini? Mbona unashangaa hivyo? Debora aliniuliza. Si nilikuacha wewe ukiwa pale mlimani au? Ndiyo, mganga amenipa dawa tangu jana. Nimepona sasa, Debora alisema. Basi tulizungumza mambo mengi sana na kusimuliana kile ambacho kilikuwa kimetokea. Kisha mganga alitoka nje ambako hakukaa sana, bali aliniita na kuniambia,
muda wa kufanya kila kitu umefika.
Ah, sawa mganga. Kwa hiyo nikupe pete, si ndio?
Nami naomba sasa ili tukamilishe kila kitu,
alisema. Nami niliitoa ile pete katika mkono wangu na kutaka kumpa mganga. Wakati nikihitaji kumpa mganga, pembeni yangu nilisikia sauti ya mume wangu Kasumar akisema, Zamda, usimpe, huyo sio mganga, usimpe. Alisisitiza mno. Toka hapa, unataka kuniua, unataka kuniua, si ndio?
Zamda, nipe, usimsikilize huyo, amekuja kukufanya ili usinipe, nipe hiyo pete.
Mganga naye alisema. Sasa Nilikuwa njia panda, sikufahamu ni nani ambaye alikuwa sahihi katika wale. Kurumbana kwetu ama kwao kulifanya hadi Debora kutoka ndani, kisha naye alisema, "We Kazumari, ina maana unataka kumfanya Zamda aendelee kukutumikia? Mambo gani haya unafanya sasa?" Aliongea kisha akanitazama na kusema, "Zamda, tumekuja hapa kwa ajili ya kumpa mganga hii pete. Hebu mpatie, usitake kuchelewesha mambo." Kauli yake ilifanya ni muamini na nilitoa pete nikampatia mganga. Masikini mimi, kumbe kile ambacho nilikuwa nakiota ndicho kilikuwa cha kweli. Na ulikuwa ni usiku wa saa 10 hivi. Mume wangu alikuwa amefika mahala pale katika mazingira ya kichawi. Aliongozana na mama yake ambaye ndiye alijifanya mganga, huku Debora akiwa ni Sofia. Wote hao walijitengeneza kwa kichawi, hivyo kama pete nisingempatia mganga na kumpa Kazumari, basi bado ingekuwa katika himaya yake. Baada ya kutoa pete katika mazingira ya kitatanishi, nilirudishwa katika dunia halisi, dunia ambayo ilikuwa ni kiza kizito, huku vicheko vya binadamu pamoja na sauti za bundi na paka zikifuatia. Amerudisha pete, amerudisha pete, amerudisha! Sauti hizi zilikuwa ni za familia moja zikizungumza kutoka upande wa kulia. Nilipotupa jicho nilimwona mume wangu, mama mkwe pamoja na Sofia ambao walikuwa uchi wa mnyama. Walishangilia kufanikiwa kupata pete katika mikono yao. Kisha Sofia alinisogelea na kunishika mkono wa kulia ambao muda wote ulikuwa ukishika pete, na akasema, "Inaonekana unapenda sana pete, mbwa wewe. Sasa chukua hii." Alinikabidhi kitu kama hereni hivi. Sikujua ni ya nini, lakini yeye aliondoka pamoja na wenzake, na kuondoka kwao kuliambatana na maumivu makali katika mkono wangu wa kulia, na ile hereni ilizama kwenye mkono. Taratibu niliona ikitembea katika mwili wangu, kisha ilifika katika eneo la koo na kujichimbia. Msikilizaji, kwa nini haya yanatokea pasi uwepo wa mganga? Mganga amekwenda wapi? Kwa nini nilikabidhiwa ile hereni? Haya ni maswali ambayo ni mengi ya kujiuliza pasi kupata majibu yoyote. Lakini kadri ambavyo tutafuatilia hii simulizi, tutaendelea kufahamu kitu gani ambacho kitajiri au hatma ya mwanadada Zamda dhidi ya vita kati ya yeye na mamake mkwe, mume wake na wifi yake Sofia, wifi mwenye roho mbaya. Basi baada ya wale watu kuondoka, nilishuhudia upepo mkali ukivuma. Ulikuwa ni upepo usiokuwa ni wa kawaida, hadi mimi mwenyewe nilishangaa kulikoni. Katika maisha yangu yote sijawahi kukutana na upepo mkali kama huo. Nilijikuta natazama mbele ya gari ambako kulikuwa na fungu la takataka likija huku likizunguka mithili ya mashine ya kuchanganya zege. Uoga ukanipanda, kiza kikazidi kugubika mbele na kushindwa kuona vizuri. Upepo ukaendelea kuvuma mara mbili ya mwanzo, huku kelele za wanyama mbalimbali nikiendelea kuzisikia. Nikajiambia nisipowasha taa huenda nikapoteza maisha ama kuingia sehemu siko. Kwa namna yoyote ili nipate kuwa salama, basi natakiwa kuwasha taa. Niliona hili lingesaidia sana kwa mimi kuwa na amani mahali pale. Basi niliwasha, lakini bado upepo uliendelea kuvuma tena kwa kasi mno kuliko hata mwanzo. Nakumbuka upepo ule ulivuma zaidi ya dakika 45, huku lile fungu la takataka liliendelea kuzunguka. Nilitamani kuwasha gari ili niondoe, lakini kile nilivyozungusha ufunguo ilikuwa hola hola kabisa. Ni heri ningeitishwa na kitu ambacho nilikuwa nakiona kuliko kitu ambacho hata sikukiona. Nikakumbuka hadithi na soga za viumbe wa kutisha ambao wanapatikana msituni, huitwa na mindenga ama shetani kwa ninyi Waswahili mnaweza kusema hivyo. Kwa jinsi ambavyo upepo ulikuwa unavuma, basi niliona muda sio mrefu hugeuzwa ama huenda nikageuzwa kwa kilema kutokana na hadithi zao kudai kwamba kila aliyekutana na viumbe kama hivi Basi hubadilishwa muonekano wake. Kama alikuwa mzima wa afya, huenda angepooza. Kama alikuwa anazungumza vizuri, basi angepoteza kumbukumbu zake zote za vitu vingine ambavyo wazee wangu walipata kunisimulia. Mawazo ya kwangu aliwaza mbali, lakini siku hii ni mganga ndio alikuja au ndiye ambaye alikuwa akija. Hivyo ilitakiwa kwanza uvume upepo mkali kama ule, kisha baada ya muda yeye angeingia. Ndivyo ilivyokuwa, kwani mara baada ya upepo kutulia, mbele yangu nilimwona mganga akiwa amembeba Debora ambaye alikuwa hoi bin taban, huku damu zikiendelea kumchuruzika. Kidogo wasiwasi ambao nilikuwa nao sasa ulinitoka. Mkono wangu ukaendelea kuvuta kuliko hata mwanzo. Maumivu makali yalikuwa katika mkono wangu. Taratibu umbile lake liliongezeka kila dakika, kitu ambacho kilizidi kunichanganya sana. Nilijikuta nikishuka katika gari na kumkimbilia mganga, huku nikiamini kwamba yeye ndiye ambaye angeweza kunipa msaada mzuri kwangu, kwamba yeye ndiye angenisaidia mimi kupona. Mganga, wamechukua pete. Umechukua pete halafu ona mkono wangu. Ona mkono wangu mganga. Nilisema huku nikiangua kilio, kwa maana maumivu ambayo nilikuwa nayapata hata sijui nikwambiaje msikilizaji, lakini ilikuwa ni kama mtu ambaye anaumwa jipu halafu limeiva na kushindwa kupasuka. Basi yale maumivu ambayo angeyapata kwa nyakati za usiku ndivyo ilivyokuwa kwangu, ama mtu ambaye anaumwa jino halafu usiku umefika sasa, huku baridi ikiwa ni kali ya kutosha. Just imagine kwa upande wako ingekuwaje? Eti nakuuliza msikilizaji. Basi msikilizaji, yale maumivu ambayo angeyapata ndio uweke sasa katika mkono wangu, alafu ongeza robo yake kidogo. Mganga alishika mkono kisha akanitazama vizuri. Niliona akitema mate katika mkono wangu.
Sambaza hayo mate,
Mganga alisema, nami nilifanya hivyo. Ajabu ni kwamba baada ya kusambaza yale mate, taratibu mkono ulirudi katika hali yake kawaida. Maumivu ambayo yalikuwapo mwanzo yalipotea kabisa, hadi nikashangaa. Umefanyaje mganga? Kwa nini umepoa ghafla hivi? Nilimuuliza huku nikiutazama mkono wangu ambao ulipungia kabisa.
Naomba kwanza tumweke ndani, amepigwa na kimbora huyu,
Mganga alisema huku akimuingiza ndani Debora. Nikamtazama rafiki yangu Debora, alikuwa ni hoi mno. Mwili wake ulionekana kudhoofika na sikujua amepatwa na nini, kwa maana kama ilikuwa ni ajali ile haikuwa ajali. Mtu aliyegongwa na gari hakufanana na muonekano ambao alikuwa nao Debora. Sisi nyumbani tunaita kunyapikanga, yani mfano paka ambaye amekula pweza hivi, kule kunyonyoka nyonyoka kwake manyoya ndivyo ilivyokuwa kwa Debora, kwa maana alionekana kama msukule hivi, wakati mwanzo nywele zake zilikuwa nzuri tena sana. Mganga aliingia ndani ambako alikaa kama dakika 15 hivi, kisha alitoka akiwa na chungu. Alisogea karibu yangu, aliweka chungu kichwani mwangu. Sikuelewa kwa nini amefanya hivi, nadhani ilikuwa ni sehemu ya matibabu. Kisha alisema,
Wamekulisha kende?
Ndio nini? Nilimuuliza, lakini hakunijibu. Badala yake aliondoa chungu kichwani mwangu na kupiga hatua hadi katikati ya mlango, kisha alikiweka.
Pete iko wapi?
Lilikuwa ni swali ambalo lilinifanya niwe kimya. Machozi yalianza kunitoka kwa maana nilishaipoteza tena kizembe sana. Ingawaje nilikuwa nimemweleza mwanzo, ila nadhani kwamba hakuelewa.
Ipo wapi?
Alisisitiza mganga. Ilibidi nianze kumweleza kile ambacho kilikuwa kimenitokea muda mfupi uliopita.
Walitaka kukuua, na bora ulipompa pete,
Mganga aliniambia. Kuniua?
Ndiyo, lakini kwa bahati mbaya kimemkuta huyu mwenzako. Walitengeneza bomu ambalo lilitokana na mchanga wa nyayo zako. Inaonekana hawataki kabisa kukuona ukiendelea kuvuta pumzi.
Mganga, mbona mimi sielewi?
Tazama katika maji,
Mganga alisema. Nilitazama katika maji yake. Niliona kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea nyumbani.
mara baada ya mimi kuondoka. Kumbe walikuwa wamechukua mchanga wangu kisha wakaweka katika chungu huku wakichanganya na baadhi ya vitu. Lakini niliona kama Sofia aliweka kile chungu katika eneo la siri mno, kisha alitoa na kuweka jikoni. Kilichokuwa kimefuata ni kukikaanga kile chungu. Nilikaangwa pale mazima mazima, huku mdori mdogo wa kutengenezwa ukichanganywa katika mchanga ule. Kisha baada ya kunikaanga walitumia kama dakika kadhaa hivi na kutoa. Ajabu ni kwamba mara baada ya lile tukio lilikuja tukio lingine ambalo niliona nikiwa katika mlima Mangamba. Kumbe wale watu ambao nilikuwa nawaona walikuwa ni wao. Hata mama yangu alitengenezwa katika mazingira ya kutatanisha. Kitu ambacho nilikiona katikati ya moto kilikuwa ni chungu ambacho kulikuwa na mchanga wakiendelea kukaanga. Wao walipania kuniua mazima, walipania kunifanya kwenda kuzimu, kisa tu nilichukua ile pete. Hakika utajiri una mambo mengi sana. Katika tukio hili niliwashinda, na kuwashinda kwao ni kwamba wao walitaka mimi niogope kupita ili baadaye wazalishe barabara mbili, ambapo moja ingekuwa kubwa na nyingine ingekuwa ni ndogo. Hii kubwa ingekuwa ndio eneo la kuzimu, yaani ningeingia katika maporomoko kama ningepita na hii ndogo, kama ningepita na hii ndogo kama ncha ya wembe ndio ilikuwa sahihi. Kwa hiyo nilivyoonyesha ujasiri wa kutokuogopa ndio ulikuwa ushindi wangu, vinginevyo jina langu lingebadilishwa. Msikilizaji, kumbuka hii ni sehemu ya tatu ya msimu wetu mzuri kabisa wa simulizi unaoitwa Wifi Mwenye Roho Mbaya au Sitaki Nikuue, msimu mzuri ulioandaliwa na Sam Darfur na kusimuliwa nami msimulizi Emmanuel Chilimo kutoka hapa Emotion Worlds, simulizi za sauti. Unaweza kuwasiliana nami kupitia simu namba 0657 20 31 46. Endelea kusubscribe na kufuatilia msimu huu mzuri kabisa wa simulizi katika sehemu ijayo ambayo ni sehemu ya 4. Endelea kuwa nami. Bye.